Maombi ya toba, nguvu ya maombi ya toba. Tunajifunza somo linalosema nguvu ya maombi ya toba. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ya maombi ya toba. Maombi ya toba ni nini? Na toba ni nini? Kuna utofauti kati ya maombi ya toba na sala ya toba. Kwa mtu anayeokoka kama alivyokuwa akiokoka binti yetu huyu, ameongozwa sala ya toba. Baada ya kuongozwa sala ya toba, anaingia moja kwa moja kwenye chama cha wamwamini Kristo au kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa hatuwezi kujifunza mambo ya muhusio Yesu pasipokuwa na maombi ya toba. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana anasema hivi: wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la mwana wa pekee wa Mungu, yani Yesu Kristo. Nani hapa amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Ni nani? Ni nani hapa amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa namna hiyo, mlango wa kuwa mtoto wa Mungu umeshafunguliwa, na mimi tayari ni mwana wa Mungu kisheria ya mbinguni, na mbingu zinaelewa kabisa ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu kwa sababu gani? Ni mwana wa Mungu kwa sababu anasema alitupa uwezo. Sema uwezo. Alitupa uwezo. Anasema wale waliomwamini aliwapa uwezo. Tumeamini kivipi? Tumesikia imani yetu ikajengeka, tukamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inasema kwa kuamini tunahesabiwa haki. Tukakiri ya kuwa Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa maisha yetu. Kwa kukiri mtu anapokea wokovu. Kwa hiyo tumekiri, tumepokea wokovu. Wokovu tayari tunao. Sasa mtu anaweza akasema kama nimeokoka, je, kuna haja ya kutubu tena? Biblia inatupa majibu kabisa. Ukisoma ile Warumi 3:23, naomba tufungue. Biblia inasema wote tumefanya dhambi tukapungukiwa na utukufu. Wote tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu. Kumbuka ya kwamba utukufu hauko kwa mtu ambaye hajamwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utukufu wa Mungu uko juu ya mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio utukufu wa Mungu unakaa pale. Sasa Mtume Paulo anasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Maana yake nini? Utukufu haujaondoka, utukufu umepungua. Maana yake nini? Kuna viwango ambavyo huwezi kumwona Mungu ule utukufu usipoongezeka, na ule utukufu hauwezi kuongezeka mpaka tuingie kwenye maombi ya toba. Sijui naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Waraka wa Yohana, waraka wa Yohana, waraka Sura ya kwanza tutasoma ule mstari, kama sio ni wa 7 ni wa 8.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Mstari wa 8, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yohana anaandika huu waraka, anasema hivi: tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Sema twajidanganya wenyewe. Anasema tukisema hatuna dhambi. Kumbuka Yohana alikuwa haongei na watu wa mataifa, alikuwa anaongea na watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo maneno yanaongea. Si kana kwamba hawa watu walikuwa anawaambia kwa sababu walikuwa wanazini sana, au kwa sababu walikuwa wanalewa sana, au kwa sababu walikuwa wanafanya dhambi nyingine zozote zile ambazo sawa na watu wa mataifa. La hasha. Ndio maana anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Maana yake nini? Maana yake ni hapa, kuna faida gani ambayo naweza nikaipata mtu kwa kujidanganya mwenyewe? Kwa sababu iko hivi, tunafahamu uongo ni dhambi, kudanganya ni dhambi, lakini kuna watu wamewadanganya watu, kwa kuwadanganya kwao wakapata faida. Kuna watu wamewadanganya watu, wamewatapeli, kwa kule kudanganya kwao wamepata faida. Yaani yule anayetapeliwa anapata hasara, lakini yeye aliyeutengeneza ule uongo anapata faida. Lakini mzee Yohana anaandika hivi, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Lakini nikijidanganya mwenyewe, hasara nayoipata ni kubwa sana. Mungu aturehemu. Yaani ile kujidanganya mwenyewe napata faida gani? Sasa ili nisipate hasara, inanipasa kufanya maombi ya toba ili nipate rehema mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ya toba ni kitu gani? Maombi ya toba ni kitu gani? Maombi ya toba ni kumwomba Mungu, ni kumwomba Mungu juu ya makosa ambayo mimi ninayo, iwe ninayajua au siyajui. Yaani tena hapa asilimia kubwa ni yale nisiyoyajua. Kwa hiyo napoomba yale maombi, yale maombi yanafunua rehema za Mungu. Rehema ya Mungu inafunua maisha yangu. Maisha yangu yanapofunuliwa, ninaanza kuona vile vitu ambavyo kwangu nilikuwa naona ni sahihi, kumbe sio sahihi. Kuna vitu ambavyo kwa jinsi ya kibinadamu ulikuwa unaona havina shida, lakini mbele za Mungu vina shida. Ndio maana Paulo anasema hivi, sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, ila Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ule mstari unaofuata pale chini anasema Roho mwenyewe anafunua siri za Roho aliye ndani ya mtu. Akizifunua zile siri, yule Roho anaomba maombi sawasawa na yale maombi ambayo Mungu anataka yaombwe. Yaani anafunua siri ya yule Roho aliye ndani ya mtu. Ikishafunuliwa, Mungu anamuonyesha kile kitu cha kuomba ambacho Mungu anataka kiombe. Yaani sio mimi ninachotaka kukiomba. Yumkini tumetubu mara nyingi tukiyatamka maneno yale yale, tukisema kitu kile kile, lakini kuna vitu vilivyojificha kwa siri vimenyamaza ndani ya mioyo yetu. Roho Nimejipima mbele za watu, watu hawajaliona kosa langu ili wanaambie. Anasema nimejipeleleza mimi mwenyewe, kosa langu sijaliona. Anasema sasa nakuja mbele zako Baba, napiga magoti mbele zako Yawe, unichunguze, yumkini kuna njia isiyokupendeza ndani yangu. Daudi alipofika mahali pa namna hiyo, ndipo Mungu akasema, katika wanadamu waliowahi kunipendeza, Daudi ndiye aliyenipendeza. Yaani ukiangalia Biblia unaweza kuona kama kuna wazimu ndani yake, lakini ule wazimu wa kibinadamu mbele za Mungu ni njia iliyonyooka. Kwa hiyo ifike wakati tunaenda mbele za Mungu kwa maombi, sio maombi ya kutamka tu mdomoni, ni maombi yaliyofunuliwa kutoka ndani ya moyo. Na uwezo ukajifunua, lazima umruhusu Roho wa Bwana ambaye ndiyo neno lake lijifunue, likuweke wazi, ili utendeke kuwa kiumbe kipya. Wapa uwezo. Uwezo ni nguvu ya kimungu, uwezo ni mamlaka ya kimungu, uwezo ni utendaji kazi ya utukufu wa Mungu ambao unakuwa ndani ya mtu. Ule mtu akiwa na huo uwezo anafanyika, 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 anafanyika mtoto wa Mungu, anafanyika mwana wa Mungu. Sio kitendo cha dakika moja wala mbili, sio ni jambo la siku moja wala mwezi mmoja wala miaka miwili, ni jambo ambalo litakalo kila itwapo leo, aimradi tupo chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo utaelewa kuna wakati Yesu akasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna watu wakautumia vibaya mstari, wakasema wokovu ni baada ya kufa, lakini Zaburi akasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora kuliko walioko mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maana yake nini atakayevumilia hata mpaka mwisho ndiye atakayeokoka? Maana yake nini? Maana yake uokovu niliopokea, maana yake uokovu niliopokea inatakiwa ni utunze, inatakiwa ni upalilie, inatakiwa ni uishi mpaka siku ambapo huu mwili utaachana na mtu wa ndani. Utakapotupwa huu mwili, yule mtu wa ndani ameondoka zake, ndipo pale anaposema ataokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi kufikia hapo kama hatujaifahamu nguvu iliyomo kwenye maombi ya toba, ili tupate masamaha ambayo yatatufanya kila itwapo leo rehema za Mungu ziwe juu yetu. Hebu tuone mtu aliyewahi omba ya maombi afu akaleta matokeo, na matokeo yake hayaletaki tu kusamehewa dhambi, tu kuona ufalme wa Mungu, tu kwamba kwa yale mambo ya kiroho. Yaani huu msamaha ukiomba ya maombi utaona vitu zaidi ya hicho. Yaani kuna vitu zaidi ya hicho. Kuna mikwamo ambayo wanadamu tumekwama, tena sisi tuliookoka ndio zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao tumekwama, yani kimaisha kawaida kabisa, na kuna watu wametengenezewa ufahamu ambao sio unatokana na Mungu, ni ufahamu wa kipuuzi tu, ambapo kwamba eti umaskini ndio kuona ufalme wa Mungu. Si kweli, si kweli. Yaani huo ni ufahamu ambao hautokani na Mungu. Yaani kuna mikwamo ambayo unaweza ukakwama, kilichokukwamisha ni zile vitu ambavyo ni siri, viko sirini, wewe hujavijua. Sasa kama hujavijua, unaona tunapitia kwenye mateso, tunasema Mungu yuko wapi? Lakini kitakachofungua hiyo password ni maombi ya rehema. Kitakachofungua hiyo password ni maombi ya rehema. Yaani ukiona kuna maombi umeomba hayajibiki, yaani kuna changamoto Omba rehema za Mungu. Yaani achana kuliangalia tatizo lako, achana kuangalia changamoto yako. Wewe mtafute Mungu sawa sawa na Daudi aliposema, njia zangu mbele za wanadamu hazijaonekana kuwa zina makosa, mbele yangu mwenyewe nimejiona sina makosa. Sasa nimekuja kwako Bwana ili unichunguze, ili uone kama kuna njia iletayo majuto. Ukiomba hivyo mambo yatafunguka. Ukiomba hivyo mambo yanafunguka. Ukiomba hivyo mambo yanafunguka. Tuache kujihesabia haki, tuache kujiona sisi ni watu tunaofaa sana. Sipingani na Biblia. Biblia kweli inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora zaidi. Yaani mimi kujiita mtakatifu sio dhambi, wala wewe kujiita mtakatifu sio dhambi, lakini kujiita tu haitoshi kwamba wewe ni mtakatifu. Hata kama unaishi maisha ya utakatifu, kinachotakiwa ni kwenda mbele za Mungu tukizitafuta rehema za Mungu ili zitusaidie kutakatifuza ule utakatifu. Ndio maana Biblia inasema mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa. Maana yake si kana kwamba mtu aliyetenda dhambi ndiye ajitakase. Maana yake yani hii njia ninayoitafuta inatakiwa niitafute zaidi. Yani mtakatifu azidi kujitakasa. Maana yake nini? Maana yake maombi ya toba iletayo rehema yasipungue maishani mwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuone kile kitabu cha Danieli. Danieli, fungue kile kitabu sura ya 9. Tutasoma ule mstari wa kwanza, tutaishia wa 6.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme wa juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokosa. Mstari wa 8. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi.
Amen. Barikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi huwa tunayaomba haya maombi na kuyaita maombi ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi, lakini ukiangalia hapa Danieli, kitu ambacho anakisema, anasema katika mwaka ule, ina maana hii historia tunaifahamu ya kwamba huu wakati ni wakati ule ambao walichukuliwa Israeli kwenda utumwani, kwenda Babeli, wakaishi maisha utumwani zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo pale kuna watu walizaliwa utumwani, wakakuwa wakiwa utumwani miaka 70, ni mtu mzima kabisa.
Waliokuwa wanafahamu ni wale tu ambao walikuwa wamechukuliwa kwenda kule, wale ndio walikuwa wanajua kwamba sio kwetu. Danieli mwenyewe alikuwa anafahamu, lakini wakaishi yale maisha, hata kama ni mateso wanateseka, wakaona ni vitu vya kawaida, ni sehemu tu ya maisha. Lakini Danieli anasema ulipofika huu wakati wa huyu mfalme kutawala Dario, Danieli alikuwa ni mtu anayeyachunguza maandiko. Agano la Mungu hakuliacha, alikuwa nalo. Kwa hiyo anasema kwa kuvisoma vitabu, Danieli akagundua ya kwamba kuna unabii aliwahi mtoa Yeremia. Akafika kwenye kipengele akakuta kuna unabii aliwahi mtoa Yeremia ya kwamba Israeli watakwenda utumwani. Watakwenda utumwani. Kwa nini wanaenda utumwani? Kwa sababu wamefanya maasi mbele za Mungu, kwa sababu wamemkosa Mungu, kwa sababu wametenda dhambi. Ile dhambi hawajaitubia, ndio kilichowapeleka kule. Na uelewe siku zote, kinachomfanya mtu aende jehanamu au aangamie kwa sababu ya dhambi, sio kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Kinachomfanya mtu aende jehanamu au ateseke ni kwa kutotubu ile dhambi aliyoifanya. Hicho ndicho kinachomwangamiza mwanadamu. Kwa hiyo wakaenda kule sawasawa na lile neno ambalo nabii Yeremia alilisema, wakakaa kule. Sasa Biblia inasema Danieli alipokuwa akivisoma vitabu akakutana na ule unabii ya kwamba sisi huku tumekuja kwa sababu ya makosa. Makosa ndio iliyotuleta huku. Lakini akakuta mstari unaosema huko utumwani watakaa miaka 70. Alipopiga hesabu akaona miaka 70 imetimia. Jina la Bwana libarikiwe. Akaona miaka 70 imetimia. Ndipo Danieli anaanza kwa kusema, akaenda mbele za Mungu kwa kutaka rehema za Mungu. Ndipo anasema, Mungu, naomba utege sikio lako uyasikilize maombi ambayo mimi mtumishi wako. Kwa nini mimi mtumishi wako? Nimegundua siri iliyojificha. Nimesoma kitabu, nimeona huku tumekuja kwa ajili ya makosa yetu. Nimesoma kitabu, nimeona ulisema hii adhabu itakaa kwetu ndani ya miaka 70. Miaka 70 imetimia. Sasa hatutoki huku kwa vile tu miaka 70 imetimia. Tunatoka huku kwa sababu ninaitubia ile dhambi ambao waliifanya baba zetu, ikasababisha sisi kuja utumwani. Wenyewe hawakutubu mbele zako Mungu, mimi ndo nakuja kutubu hiyo dhambi. Ndipo anasema, akasema, Mungu naomba unisikie. Ukiangalia pale, haya ndio maombi ya Danieli. Yaani hapo ndo anaomba. Hapo ndo anaomba. Yaani anajieleza vile vitu ambavyo baba zake waliona ni vitu vya kawaida, watu wengine waliona ni vitu vya kawaida, lakini kwa Danieli anaona kilichosababisha sisi tuendelee kuwepo hapa ni hii hapa, toba. Toba. Anaona kwa kilichokosekana ni toba. Na hata kama angekaa Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele za uso wako Jehova, Mungu wa utukufu.